Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama kawaida, kabla hatujaanza darasa huombeana Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao, waliokuwa mahospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, na waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna deni na mtu, hatuna dhulma ya mtu, tuna radhi za wazee wetu, tuna radhi za mtume wetu na tuna radhi za Mola wetu. Na hawa waliokuwa ni sababu ya sisi kukusanyika sehemu kama hini na kipindi kama hichi, ndugu zetu wa Tisona, Baraza la Kiislamu la Amerika, Mwenyezi Mungu awabarikie, Mwenyezi Mungu awatakabalie, Mwenyezi Mungu awafungulie mambo yao. Amin, amin, amin. Mada tuendelea nayo ni mada kuhusu elimu, na tulizungumza umuhimu wa elimu ni nini. Leo tukafika tuzungumzie martabatul ilmi, daraja ya elimu. Elimu ina daraja gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, hakuna kitu kizuri cha kutolea ushahidi kama Qur'ani, haswa kwetu sisi Waislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, sema wewe, je, walingana wale ambao kwamba wajua na wale ambao kwamba hawajui? Walingana wajuao na wasojua? Hal yastawi alladhina, je, walingana wale ambao kwamba ya'lamuna, wajua, walladhina la ya'lamun, na wale ambao kwamba hawajui? Manake la yastawun, hawalingani wala hawawezi kulingana. Innama yatadhakkaru ulul albab, mwenye akili siku zote atajua msomi na asokuwa msomi hawezi kulingana kwa nyanja zozote. Nyanja yoyote alosoma na asiyosoma hawawezi kulingana. Kwamba daraja ya elimu ni kuwa halingani ule mwenye elimu na asokuwa na elimu. Elimu yoyote ulionayo wewe, asokuwa nayo hawezi kulingana na wewe. Ingawa si kila elimu yafaa mtu atabajuh bihi au aliftikharu bihi, kupiga debe kwa elimu kama ile, kuifakhirisha, kuizatiti, kujipraudi na elimu kama hiyo. Kuna elimu nyingine ni madhara kwa mwanadamu, kuna elimu nyingine ni manufaa kwako wewe hapa duniani na kesho akhera. Kadhalika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, angalia ameika daraja gani elimu alipotwambia shahida Allah, Mwenyezi Mungu ashuhudilia, yani ye mwenyewe ajikubali kuwa annahu la ilaha illa hu. Aweza kujitangaza yeye ni kadhaa, lakini mwenyewe hajiamini kama yeye ni kadhaa. Mimi kiongozi, lakini hajiamini, anasema watu husema. Mwenyezi Mungu mwenyewe ashuhudilia kwamba yeye ndiye Mwenyezi Mungu peke yake anayefaa kuabudiwa kwa haki na hakuna mola yoyote anayefaa kuabudiwa kwa haki ila ni yeye. Shahida Allahu annahu la ilaha illa hu wal malaikatu, na malaika pia washuhudilia kwamba la ilaha illa Allah. Watatu ni watu gani? Wa ulul ilmi, na wenye elimu.
Kwa tafsiri ambao kwamba shahida Allahu annahu la ilaha illa hu wal malaikatu, wengine wakwambia wa ulul ilmi qaiman bil qisti. Siku zote wenye elimu huwa wamesimama msimamo wa zaidi ya uadilifu. Subhanahu wa ta'ala ni alama kubwa kwamba ulul ilmi shahadatuhum lahu subhanahu wa ta'ala annahu qaimun bil qist, kwamba Mwenyezi Mungu asema wa ulul ilmi qaiman bil qisti, Mwenyezi Mungu ashuhudilia, Mwenyezi Mungu aelezea. Ukikubali maana ya la ilaha illa Allah, basi wewe siku zote qaiman bil qisti, umesimama kwa uadilifu. Wa ulul ilmi qaiman bil qisti. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewainua wale wenye elimu daraja iliyokuwa kubwa, mpaka amekutamanisha shahada yake yeye na shahada ya malaika na shahada ya sisi Waislamu. Angalia sura ya kwanza, sura ya kwanza ilo wa alihi wasallam, kwa sababu ukimwambia mtu soma, maana yake nataka ujue, si story. Bila kuisoma hutakuwa na ujuzi nao. Sasa kitu cha kwanza, aya ya kwanza iliyoteremka imeteremka iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma. Ingawa Mwenyezi Mungu hakukitaja chenye kusomwa ni nini, lakini malengo ya kusoma yameelezewa. Chenye kusomwa hakikuelezwa, lakini kisha akatwambia khalaqal insana min alaq iqra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam. Umeona, allama bil qalam. Na hapa kama ni ishara Mwenyezi Mungu atuonesha kwamba elimu ziko aina mbili, kuna ma huwa masmuun wa ma huwa maktubun. Kuna elimu utaisoma kupitia kusikia, kuna na elimu soma elimu ile kwa kusikia elimu, soma kwa kusomeshwa elimu iliyoandikwa. Kwa hiyo kitu cha kwanza tusome, na hapa wanazuoni ndo wakatuambia kwamba ya kuonesha katika hii aya, umemsikia shekhe, umemsikia mwalimu wako, umemsikia, na kuna elimu ya kupitia mudarasa, kwa kusoma. Umekwenda ukasoma chuoni, umekwenda kusoma madrasa, hii ni pia ni elimu. Elimu ndio sababu ya nyoyo kuhuika. Elimu ndio umma kupata maendeleo na kupata izdiharat. Yula imesoma nchini haikusoma. Leo angalia mfano tu, kuna nchi kulipotangazwa maradhi, wao wakasema ngoja tusubirie dawa, tutaitewa dawa gani? Lakini zile nchi zilosoma zikakaa wao wenyewe, haya maradhi yasababishwa na nini? Haya jua haya maradhi asili yake ni kitu fulani na tiba yake ni kitu fulani.
Kwa hiyo maradhi yamesababishwa na kitu kadhaa. Kwa hiyo tiba yake, dawa yake yaweza kuwa ni kitu kadhaa. Zile nchi tewe kwamba pangine wao waona wameetewa dawa, kumbe hiyo walioetewa ndio maradhi haswa. Hawakuyapata maradhi, wakayapata katika dawa wanaoitumia, ndio ikawa ndio sababu ya wao kuyapata hayo maradhi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hampi elimu yoyote, lakini mali yaweza kumpa mtu yoyote hata kama hampendi. Angalia, Mwenyezi Mungu alimpa mali asiyompenda, lakini kama ilivyotuelezea kwamba ule bwana Karuni hina kharaja ala qaumihi fi zinatihi khasafa Allahu bihi al-ardha, alipotoka kwa watu wake na pambo lake lile, Mwenyezi Mungu alimdondomeza. Mali tele Mungu amempa, lakini mwisho wake, lakini ndo na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu asemaje? Walamma balagha ashuddahu wastawa, alipofikia yani kufikia ubarobaro akakamilika, wastawa na akalingana. Sasa atainahu hukman wa ilma, hapo tulimpa hikma na tukampa na elimu. Kwa hiyo ndugu yangu, mzazi wangu, mwanangu, rafiki yangu, hakuna kitu tutatakiwa tukikimbilie kama kupata hikma na elimu. Hakuna kitu taka tukipiganie kama kupata hikma na elimu. Na Mwenyezi Mungu akaelezea wazi wazi, yu'til hikmata man yasha, yeye ndo ampao hikma amtakaye. Na ukipewa hikma maana yake ndo maana yake upewa elimu ya kumjua Mwenyezi Mungu. Sio yote amjua Mwenyezi Mungu, humpa elimu ya kumjua Mwenyezi Mungu amtakaye, kuyajua mambo ya Mungu amtakaye. Waman yutal hikmata, na Mwenyezi Mungu, faqad utiya khairan kathira, hoyo amepewa kheri nyingi sana, nyingi sana amepewa. Ukimwona mtu Mwenyezi Mungu amempa elimu ya kumjua yeye, ya kujua halali ni ipi na kuijua haramu ni ipi, na kujua mazuri ni yapi na kujua mabaya ni yapi, ujue amepewa kheri kubwa. Anhu ardhah, alimwambia Kumail, ya Kumail, annasu thalathatun, watu ni aina chuoni ambaye kwamba rabbani. Nini maana rabbaniyun? Yani yeye amefungamana na Mola wake, ni mwanachuoni anayemjua Mola wake. Wa mutaallimun ala sabili najatin, na kuna wa kwanza ni mwanachuoni yeye hana okay, ili iweze kumsaidia ile elimu. Wa hamajun ra'in atba'u kulli na'iqin, na hamaj, na kuna walezi dila. Hamaj ni wale watu ambao kwamba hawana msimamo wa kisawasawa. Atba'u kulli na'iqin, wafuata kila mwenye kupiga vuvuzela. Siku hizi utalita vuvuzela, yani mwenye kupiga yaitwaje ile dui, sisi huita dui, lakini sasa hakuna tena dui, ni lile vuvuzela lile watu hupuzia.
Atbaa kulli naiqi, huyu amesema hii ye twende, amesema hii ye twende, hajui cha sawa ni kipi kwa sababu hakusoma. Akipita mahala akisikia watu wasema Google ndiye tulioambiwa sisi tumfuate, Google ndo tulioambiwa sisi tumtukue mwalimu wetu, Google, Google. Kwa nini tuwe saa zote tafuata Google? Wakamfuata, akija hata mtu hakusoma chochote, nini mimi nimesikia. Ndipo pale ukaona matatizo. Mtu ataingia kwenye TikTok ajisemea atakalo. Mtu amesema sijui mapenzi tamu, nani nani kasema, au kufika hadi mtu mpaka aweze kusema kwamba wale siku zote wakisema rudini kwa Mwenyezi Mungu, tubuni, wakati umeenda, uzee umewafikia, mrudieni Mwenyezi Mungu, wateni mambo hayo. Siangalie leo duniani una like ngapi, una followers wangapi, kesho watakukimbia. Yauma yafiru almar'u min akhi, hao followers wote watawakimbia, hao hizo viewers zote uzipatazo utazikimbia. Usiangalie wewe kwamba watu wakusapoti kiasi gani, angalia wewe wamridhisha kwa matendo yako Mola wako kiasi gani. Ukawa leo utafika hadi mpaka useme Allah. Hii yaweza kukutia katika ukafiri. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alielezea wanafiki wakasema, wala in sa'altahum la yaqulunna, ukiwauliza kwa nini mwafanya mambo kama haya, atihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un, basi mmekosea cha kufanyia dhihaka mpaka kumfanyia dhihaka Mungu, Qur'ani yake, maneno ya mtume wake, maneno ya wafuasi wake. La ta'tadhiru, musitoe excuses. Kad kafartum ba'da imanikum, matendo kama haya ya kufanya dhihaka, nitakufurahisha TikTok, nitakufurahisha zile views ambazo mimi nazipata nitaka ziwe nyingi. Kad kafartum la ilaha illa Allah, mumeshakuwa makafiri baada imanikum, baada wewe uli in na'fu an ta'ifatin minkum nu'adhib ta'ifa biannahum kanu mujrimin. Subhanallah, tutahadharini jamanini. Angalia sababu, hukusoma ujanani na sasa utu uzimani hutaki kusoma, hutaki kujua mambo ya Mungu. Wewe wataka kuangalia tu, mimi nikipata viewers wingi, nikipata followers wingi, nitaingiza kwa wingi, ingiza kwa kiasi chingi ndani ya moto. Chafaa kuigwa, si kila kilioko kwenye TikTok chafaa kuigizwa, si kila kilioko kwenye TikTok chafaa kutabwa. Sisi tuna Laqad kana lakum fi rasulillahi uswa. Mwenyezi Mungu atuambie peke yake ambao twafaa kumuigiza ni mtumi na mambo ya Mtumi Muhammad sallallahu alaihi. Huyo aitwa alimun rabbani. Kadhalika kuna wa mutaallimun ala sabili najah, kuna anajifundisha kwa ajili apate aokoke na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa hamajun ru'aun atba'u kulli, kulli na'iqin, na hamaj ambao wao kazi yao ni kufuata kila mwenye kupiga vuvuzela, kila mwenye kupiga dui. Lam yastadhi'u binuri alilmi, hakung'ara kwa mwangaza wa elimu, hakuongoka kwa uongozi wa kielimu. Walam yalja'u ila ruknin wathiqin, wala hakutegemea nguzo ambayo kwamba ya kuaminiwa. Nga wewe hukusoma, basi kabla hujafanya jambo, shekhe, yafaa kufanya kitu fulani, shekhe, yafaa kununua kitu kwa benki, kwa bei, kwa muamala fulani, wenda ufanye, baadaye yameshakukuta, shekhe, nimefanya kadhaa, sasa hukumu yake itakuwa ni vipi? Hukumu yake subiri moto. Kwa nini usiulize kabla hujafanya? Unaona Sayyidina Ali asema walam yalja'u ila ruknin wathiqin, hakutegemea. Ngalau wewe hukusoma, basi tafuta shekhe umtegemee. Ndio mimi nasema matajiri wingi illa man rahima rabbuk, illa ule ambaye kwamba Mwenyezi Mungu amemrahamu, lakini wengi utawakuta katika biashara zao wana PS, personal secretary. Huyu ni mtu wa kumshauri katika mambo ya biashara yake, lakini hana PS katika mambo ya dini, kwamba biashara fulani tuanze biashara fulani. Ni wachache, na twatamani tuwajue, tuwape kongole ili na wengine wawachukue wawe ni mfano wao. Tuambie jamanini, na nyinyi mwatakiwa muwe kama kina fulani, mashallah, uwe kama tajiri fulani kwenye biashara yake ana mshauri na kwenye nini kazi yake pia, na kwenye anamshauri kwenye biashara wawili, mmoja anamfundisha namna gani biashara hii aifungue vipi na aitangaze vipi na vipi itaweza kumpa faida, na kadhalika kwenye dini. Kabla ya kupitisha amuuliza yule msomi, bwana, hii yafaa kidini na njia hii yafaa kidini? Lakini la, wao hawataki kidini mpaka yawakute, mpaka yawakumbe, mpaka yawadiriki. Ndio hapo, shekhe, alikuwa sijui bwana, kumbe hayafai bwana, nakusikia wewe juzi. Kwa nini usitukue? Kwa nini usitukue? Au uliza hata usimtukue shekhe, Mimi bwana na suala nataka kuuliza bwana, nataka kufanya kadhaa kadhaa kadhaa, ni sawa au si sawa? Na harusi nimepanga, nataka kufanya ya wanaume iwe kadhaa kadhaa kadhaa, ya wanawake iwe kadhaa kadhaa kadhaa, ni sawa si sawa? Mpaka amefanya, baadaye ndo aje asikie, bwana, harusi yako ilikuwa na munkar. Ah, alikuwa sikujua bwana, kumbe ni munkar bwana. Alhamdulillah, hadikumullah yaslih balakum. Sasa nena lam yalja'u ila ruknin wathiqin fahdhar ya Kumail, tahadhari ewe Kumail, antakuna minhu, kuwa katika hao. Ya Kumail, alilmu khairun min almal, elimu ni bora kuliko mali. Huwezi kuifanyia kompea elimu na mali. Kwa sababu gani? Lianna alilma yahrusak, elimu ya kulinda wewe na mabaya. Wa anta tahrusul mal, wewe ndo wayalinda mali. Hujawahi kuona mtu amelala akaeka pesa zimlinde, bali yeye hukosa usingizi kwa kuzilinda pesa. Hujawahi kumuona mtu amezungukwa na pesa ndo zamlinda asishambuliwe, bali yeye atazizunguka pesa zisishambuliwe pesa. Sasa imekuwa pesa zina thamani hata kushinda yeye. Na ajabu, elimu ya kulinda wewe na ujinga, elimu ya kulinda wewe na upotevu, elimu ya kulinda wewe na kufanya mambo ya sofaa. Lakini wewe sasa utazilinda pesa, uweke na watu wa kusaidia katika kuzilinda pesa. Lakini mwenye elimu, elimu humlinda yeye na ikaimwekea na watu wakamlinda yeye. Almalu tankusuhu nafaka ya Kumail, mali ukitoa yapungua, lakini elimu ukitoa yazidi. Elimu, mali yana limiti ya masehemu kujaa, lakini elimu haijai. Mali yachokesha katika kuyatafuta, elimu yapumbaza katika kuyatafuta. Hakujatokea mwenye elimu akaanguka, lakini kumetokea wenye mali wakafukarika. Hatuyawahi kusikia fulani alikuwa kweli mwanachuoni rabbani, sasa hivi si mwanachuoni tena. Haiyatokea wala haitotokea. Labda alikiact, alikidanganya, ilikuwa mwanachuoni tapeli. Lakini mwanachuoni mcha Mungu, anayejua thamani ya elimu, anayejua thamani ya Mungu, anayejua thamani ya dini, hajawahi kuwa maskini katika elimu yake. Lakini tajiri ni wangapi? Matajiri walikuwa matajiri, sasa si matajiri tena. Bal ikutoshe tu fadhila za elimu. Leo hakuna karni ila kuna wanazuoni tutawataja. Kila 100 century tuna wanazuoni. Ukiulizia miaka 100 iliyopita wanazuoni walikuwa kina nani? Utaambiwa kina fulani, nyuma yao kina fulani, nyuma yao kina fulani. Lakini matajiri, nani tajiri wakati wa Imam Shafi? Mtajiri gani wakati wa Imam Malik? Mtajiri gani wakati wa Imam Abu Hanifa? Mtajiri gani alikuwa kwa wakati wa Imam Ahmad bin Hanbal? Mtajiri gani alikuwa kwa wakati wa Ibn Hajar al-Asqalani? Mtajiri gani alikuwa wakati wa Imam Suyuti? Mtajiri gani alikuwa wakati wa Imam Nawawi? Mtajiri gani alikuwa wakati wa Imam Rafi'i? Mtajiri gani wakati wa Imam Tirmidhi? Mtajiri gani wakati wa Imam Nasai? Ona wote hao wanazuoni wakati wa kina Bukhari, wakati wa kina Imam Muslim, wote hawa ni wanazuoni, lakini matajiri wao hawajulikani, kwa sababu mwenye mali mara nyingi huondoka mali hata kabla yeye. Akamwambia, ya Kumail, mata khuzanul mal wa hum ahya, wale wenye kuyakandi mali, wenye kuyahifadhi, kuyastore mali wamekufa na wao hawajulikani. Leo ni wachache ukiwauliza atengezao zile pesa ni nani? Hizi dola atengezao ni nani? Wengi watumia dola hawajui atengezao ni nani. Wamekufa na wao wako hai, hawajulikani, bado wako hai. Je, wakifa? Mimi hapa ukiniuliza hizi pesa za Kenya zatiwa saini na nani, simuyui. Lakini hakuna mwanachuoni ambaye ni mwanachuoni eneo letu ambaye mimi simuyui.
Na pangine hata hupangi kumuyua, lakini utamuyua kwa kupitia elimu yake. Huyu akimtaja, nimemsikia shekhe fulani, nimesoma kwa shekhe fulani, nimepokea kwa shekhe fulani. Wal ulamau baquna ma baqiya dahr, ama wanazuoni ni wenye kubakia maadamu ulimwengu utabaki, hawafi. Annasu mauta wa ahlul ilmi ahyau, watu wamekufa na ama wenye elimu wako hai. Ndio ule mshairi akasema, wadhul jahli qabla almauti mautun li ahlihi fa ajsaduhum qabla alquburi quburu. Mjinga, ujinga kwa wale wajinga ni kifo kabla hawajafa, vile viwili vao kabla ya kuzikwa viko kaburini. Hakuna mjinga ajulikanao kwa sifa ya ujinga, bali atajulikana kwa ila ya ujinga. Fulani yule jinga kama yeye hakuna mjinga. Hakuna anayejulikana kwa sifa ya ujinga, bali hujulikana kwa ila ya ujinga. Bal angalia sharafu ya ilmu, utukufu wa ilmu ni kuwa hata ule mjinga akiambiwa ni ana elimu huona fahari. Na ujinga ubaya wake, hata mjinga hakubali kuambiwa yeye ni mjinga. Mi mjinga ni mjinga, lakini hakubali. Na yule mjinga ambaye kwamba yeye ajua yeye ni mjinga huona raha akiitwa hata fulani bwana amesoma mashallah, si hivyo lakini amesoma, si kama Imam Shafi, lakini mashallah amesoma, na yeye ajua hakusoma chochote, lakini huona raha kusifiwa kuwa na yeye ni msomi. Hata mjinga huona raha akisifiwa kuwa amesoma. Waila angalia leo ni wangapi ambao hawakusoma na wazungumza kwa lugha ya wasomi, kwa sababu wajua kuzungumza kwa lugha ya wasomi ni sharafu. La yujadu sharafun ka sharafil ilm, hakuna cheo chochote kama cheo cha elimu. Kama kuna kitu cha stahiki kupewa cheo ni cheo cha elimu. Wala yujadu hasabun katawadhui linsan, wala hakuna nasaba bora kama mtu kuwa na tawadhui. Na waambiwa siku zote kwamba elimu ni mirathi ya mitume. Leo anapokufa kiongozi tajiri, waambia wenye kumrithi nkina fulani bwana, wenye kumrithi nkina fulani bwana, wale wameukacha bwana, baba wao alikuwa multibilionia bwana, na mrithi pengine ukaambiwa tena hana watoto wengi, ni mtoto wake ni mmoja tu, pesa zote zendao kwake. Wale ambao kwamba wao huona hakuna kama kuwa na mali, wakaona ule ameukacha. Ndugu yangu, ndugu yangu, mirathi ya elimu haina nasaba, ni wewe tu kuitaka. Mirathi ya mitume, ukitaka kuwa mrithi wa mtume soma, wewe ndo mrithi wa mtume sallallahu alaihi wasallam, kama alivyotuambia mtume sallallahu alaihi wasallam, fal anbiya'u lam yuwarathu dirhaman wala dinara, mitume hawarithiwi dirham wala dinar, wa innama warathu alilma faman akhadhahu faqad akhadha bihadhin wafirin min alirth, atakaye kuichukua elimu amechukua hadhi kubwa, pato kubwa katika mirathi. Elimu yabakia, mali humalizika. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambiaje, idha mata ibnu adama inqata amaluhu illa min thalathin, sadaqatin jariya au sadaqatun jariya, zote ni sawa, au ilmin au ilmun, zote ni sawa, ilmin yuntafau bihi au ilmun yuntafau bihi. Umeona elimu yenye kunufaika. Tutarajia na sisi Mwenyezi Mungu atujalie elimu tulionayo yenye kunufaisha. Wale waliotupa elimu wapata, wapata, walowapa, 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 walowapa wote. Sasa sababu ya wanazuoni wote mpaka zama zetu, fikiria Ni percentage ngapi Mtume swalla sallam apata kwa hizi elimu zenye kunufaisha? Ikiwa ilmu ni yuntafau bihi, ana nisba ya kwamba alitoa elimu, Mtume ndo alotoa elimu kwa kuwapa watu wote. Leo wote wanufaika ni kupitia kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Au ilmin yuntafau bihi, elimu haina shida, haihitaji kulindwa, mali haihitaji kulindwa. Wewe hujaona mtu mwanachuoni huambiwa kuna ameweka askari huyu wa kulinda elimu yake, lakini tajiri kuna kulinda nyumba yake, kuna kulinda mali yake, kuna kulinda magari, kuna kulinda kampuni, kuna lakini mwanachuoni rabbani la, hana mlinzi. Iko wapi? Kwa sababu mahali iko ndani ya moyo, hahitaji kufuli, hakuna za kuja kaijepa, hakuna za kuja kukupokonya, hakuna za kukuibia, hakuna za kukutukulia, la. Na ujue Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, man salaka tariqan yaltamisu fiha ilman, yoyote atakayekuwa yeye kazi yake atafuata njia. Mi naingia TikTok, mi naingia Facebook, mi naingia Twitter, mi naingia Instagram, mi naingia Telegram, mi naingia WhatsApp, mi naingia YouTube. Wendapi kwenye YouTube, wendapi kwenye TikTok? Yaltamisu fiha ilm, mi natafuta elimu nipate ujuzi. Sahala Allahu bihi tariqan ila aljanna, rawahu Muslim. Mwenyezi Mungu msailishia ndia kwenda peponi. Ukitaka kusailishwa ndia kwenda peponi, wewe kazi yako wewe, kila uingiapo ingia upate elimu, elimu ya kuweka karibu na Mola wako, elimu ya kuijua halali ni ipi na haramu ni ipi. Ukifanya namna hiyo, Mwenyezi Mungu kusailishia njia ya kwenda peponi. Na hadithi kama tulioisoma ile, man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi dini, yani Mungu kujalia ukaijua dini yako. Ukitaka kumjua alopendelewa kheri, angalia faida ya elimu, angalia ubora wa elimu. Ni yule ambaye kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia akawa aijua dini yake, ajua namna kuswali, ajua namna kutawadha, ajua namna kuoga janaba, ajua namna kusoma Qur'ani, ajua namna kutoa zaka, ajua namna kufunga Ramadhani, ajua namna kuhiji, ajua halali ni ipi, ajua haramu ni ipi, ajua lifaalo ni lipi, ajua lisofaa ni lipi, ajua namna kuwatenda zema wazee wawili, ajua haki ya baba, ajua haki ya mama, ajua haki ya mke, ajua haki ya mume, ajua haki ya watoto, ajua haki ya wazee, ajua haki ya jirani, ajua haki ya ndugu, ajua haki ya mkubwa, ajua haki ya mdogo. Huyu ndo aliopendelewa kheri. Muadh bin Jabal radhiallahu anhu aelezea katika fadhila za elimu, asema taallamu lilma, jifundisheni elimu. Kwa nini tujifundishe elimu? Asema fa inna taallumahu lillahi khashya, kujifundisha elimu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, khashya ni ucha Mungu wote. Ikiwa wewe utajifundisha elimu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hutaki, huna lengo lingine lolote, kama alivyotuambia Imam Ghazali katika kitabu chake Bidayatul Hidaya, sio kazi yako ni mubahat, yani wewe ni kujifakhirisha na stimalati wujuhi nasi, kuvuta nyuso za watu, wataqadumi ala alaqrani, na kuwa mbele, watangulie wenzako, onekane wewe ndio top one, wewe ndio hodari zaidi kuzungumza, hodari zaidi kusomesha, hodari zaidi kueleza, una wafuasi zaidi. La, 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 sio lengo lako hilo. Wewe lengo lako ni ibtighaa wajhi llahil karim, wewe ataka dhati za Mwenyezi Mungu. Haikughuri sifa ya anayekusifu wala haikughuri matukano anayekutukana, kwa sababu dalili ya kufanya kitu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, akusifiwa, huwezi kumfanya rafiki kwa sababu amekusifu.
Na kutukanaye huwezi kumfanyia adui kwa ajili amekutukana, kwa sababu wewe humfanyie huyu alokusifu wala humfanyii huyu alokutukana. Wewe uko ulomfanyia naye ni Allah jalla jalalu. Lakini ukimwona mtu huyu bwana sapota wangu bwana, huyu anipenda bwana, huyu anisifu bwana, huyu anipromote bwana, na huyu bwana utupinga bwana, adui yangu mkubwa huyu. Wewe wafanya kwa ajili ya sifa na huyu hufanyi kwa ajili ya matusi. La siyani indaka, ni sawasawa kwako wewe almadihu wadham, yule ambaye kwamba atakusifu na yule ambaye kwamba yeye atakuwa mwenye kutukana. Almadhu wadham, sifa na matusi kwako wewe sawasawa, kwa sababu wewe humfanyii anayekusifu wala humfanyii anayekutukana. Wa talabuhu ibada, na kuitafuta elimu. Sahaba mtukufu Muadha tuambia kuitafuta ni ibada, yani ule aliyokuwa kwenye elimu yuandikiwa yuwafanya ibada. Angalia Mtume swalla sallam atuambia innal malaikata latadau ajnihataha litalibil ilmi ridhan bima yasna, malaika huweka mbawa zake kumwekea ule talibul ilmi kumfanyia kila atakalo. Katika hadithi nyingine atuambia innal malaikata wa hatta alhitanu fil bahr yastaghfiruna litalibil ilm, malaika, wanyama, hata samaki baharini wamuombea msamaha yule anayetafuta elimu. Angalia wewe unayetafuta elimu na elimu ambayo kwamba itakuwa ni moja, ujue malaika, wanyama, samaki baharini, aina samaki ni wangapi wa kutakia wewe msamaha? Subhanallah. Wa mudarasatuhu tasbih, kuisoma. Hivyo umekaa kusoma elimu kama umekaa kumsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huna haja wakati wa darasa ushike tasbihi, kule kusikiliza darasa ni tasbihi tosha. Katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia inna lillahi malaikatan sayahin, Mwenyezi Mungu ana malaika tourist, yani kazi yao kuzunguka. Yabtaghuna hilaka dhikri, watafuta zile zijopo za dhikri. Wanazuoni hapa wamefasiri dhikri kwa maana mawili. Kuna walofasiri dhikri kwa maana ya dhikri watu kukaa kumtaja Mwenyezi Mungu. Kuna na walotaja dhikri kwa maana ya kusoma, kwa sababu ile hadithi ya Bwana Mtume swalla sallam alokuja akawakuta watu hawa humtaja Mwenyezi Mungu, hawa huleta istighfari, hawa hupeana mawaidha. Akakaa na wao akawaambia, innama bu'ithtu mualliman, mimi nimetumwa kazi yangu ni kuelimisha, kwa hiyo mimi nitakaa na nyinyi mwenye kuelimishana. Na ndio ukaona ile hadithi yasemaje, wayatadarasuna fima bainahum, wakawa wameketi yadhkuruna Allaha, au riwaya nyingine yatluna kitabu Allah, wasoma Qur'ani au wamtaja Mwenyezi Mungu. Wayatadarasuna fima bainahum, na kawa wanafundishana baina wao kwa wao, kama namna tunavyofanya, huyu atoe darasa, wengine wasikilizie, ujue kuna malaika huja, illa hafathumul malaika, ila malaika huwazunguka wale watu. Yani malaika yula kuwa wao wako mbinguni, huteremshwa wakaja wakawazunguka. Hafa ni kukizunguka kitu kawa hakionekani na mwingine asokuwa pale. Alinena kwenye hadithi Mwenyezi Mungu anena illa nazalat alaihim sakina wa ghashiyatuhum rahma wa hafathum malaika wa dhakarahumullahu fi man inda. Kuna karama nne wakati wa wewe ukikaa wasikiliza darasa, mambo manne wayapata. Jambo la kwanza ni kuzungukwa na malaika. Yaani malaika hutolewa mbinguni, wakaambiwa acheni ibada mulioko, kuna ibada zaidi ya kwenda kukaa kwenye kikao cha mja wangu, au cha waja wangu wamekaa saa hizi wanasomeshana wao kwa wao mambo ya dini, wanafundishana mambo ya kheri, wanaamrishana mema na kukatazana mabaya. Malaika watolewe mbinguni waje ardhini kukaa na wewe tu, kukaa na sisi tu, kwa ajili tuamrishana mema na tukatazana mabaya, twafundishana elimu, twajulishana mambo yafaao na yasofaa. Si jambo dogo. Leo watu hukimbilia mikutano wakaambia atakuweko mkubwa fulani na mkubwa fulani na mkubwa fulani na mkubwa fulani na mkubwa fulani. Hawa wote Mwenyezi Mungu hutoa malaika wakatoka mbinguni waje kukaa na watuzunguke. Sio kuzunguka kwamba wakae na sisi tu, watuzunguke iwe hakuna awezao kutuona asiyokuwa hapa. Ni wingi kiasi gani wa malaika wanaoteremkwa? Na usiangalie wingi, angalia wameacha ibada yote. Yani kama Mwenyezi Mungu ambiwa ibada yenu kubwa sasa hivi ni kuhudhuria darasa kama hilo. Angalia wewe wakati unapokaa ukasikiliza darasa, wewe wakati unapokaa mkapeana mawaidha wewe na mwenzako, kuna malaika wanaowafinika. Hafathumul malaika nazalat alaihimus sakina, huteremka utulivu, ukapata utulivu, ukaona kuna mambo yalikuwa yakienda msobe msobe yametulia sasa, hali ya afya ikatulia, hali ya kiuchumi ikatulia. Yote hupatikana katika elimu. Hujamuomba Mwenyezi Mungu huwateremshia utulivu. Waghashiyatuhumur rahma, na ikawafinika sisi rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kubwa zaidi, wadhakarahumullahu fi man indah. Ya salam, twatajwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba angaliani waja wangu wamekaa, yatadarasuna fima bainahum, wasomeshana. Angalieni waja wangu. Twatajwa na nani? Allah jalla jalalu. Hutajwi kwenye idhaa ya BBC wala CNN, la, watajwa na yeye Allah. Hata Mwenyezi Mungu hakusema katika hadithi wayudhkaru fi samaa, hutajwa mbinguni. Wadhakarahumullahu fi man inda, wale walioko kwa Mungu Mwenyezi Mungu huambia mmewaona waja wangu wameacha shughuli zote, wameacha kuuza, wameacha kununua, wameacha kwenda harusini, wameacha kwenda sijui kutembea, wameacha kwenda out, wameacha kwenda kupumbaa, wameacha kwenda kuangalia TV, wameacha kufanya hili, wameacha kufanya hili, kwa ajili ya kusikiliza elimu, kwa ajili ya kusikiliza amru bil ma'rufi wan nahyi anil munkar. Anayetutaja ni Allah, ndugu zangu. Ma a'dhama hadha al-amr, ni ukubwa uloe wa jambo kama hili, ili wewe utajwe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ulikaa tu ukasikilizia elimu, ulikaa tu ukasikilizia darasa. Wallah, lao tungejua kima chake, utukufu wake hili jambo, ingekuwa wewe ukimaliza darasa hili ni darasa hili, ukimaliza darasa hili ni darasa hili, wala huchoki wala hulalamiki, kwa sababu wajua watajwa na Allah jalla jalalu. Walbahthu anhu, Muadha endelea kutuelezea ubora wa elimu. Walbahthu anhu jihadun. Wewe leo usipiganie kwamba ataka masala ya jihadi wala mala ya jihadi kubwa nkutafuta elimu. Tafuta elimu ili utakuwa umeongoka, umejua nini maana ya jihadi. Sio wewe akili yako imekupa jihadi ni kuua. La, jihadi ni kuhuisha nyoyo zikahuika katika kumwabudu Mwenyezi Mungu. Ukimuua ule utakaye kumuua umemsababisha kwenda motoni, umemfurahisha Ibilisi. Lakini ukihuisha, afaman sharaha Allahu sadrahu lilislami fahuwa ala nurin min rabbi, mwenye elimu huishi hai pale wewe. Alam tara anna Allaha yuhyi al-ardha ba'da mautiha, yani ba'da al-kufr, Mwenyezi Mungu huisha wale walomjua Mwenyezi Mungu wahesabiwa wako hai, na asomjua Mwenyezi Mungu hata kama utembea yeye ni maiti. Kwa hiyo jihadi kubwa Ni kuzihuisha roho zile ambazo hazimjui Mwenyezi Mungu zikamjua, sio kuziua. Hii mafuhumu ya makosa. Mtume swalla sallam hakutumwa kuuawa, na ukizisoma aya za jihadi utaona ni kwamba udhina lilladhina yuqataluna, wamepewa ruhusa wale wanaouawa. Fa in qatalukum faqtuluhum, angalia, wakiwaua wakiwapiga vita na nyinyi wapigeni. Hatukuambiwa sisi faqtuluhum, qatilu alladhina yuqatilunakum, piganani na wale wanaopigana na nyinyi. Mtu hatupigi vita, hatufai kumpiga, hatufai kumwanza mtu, hatufai kumlepua mtu. Dini yetu haikuja na masala ya kulepuana, dini yetu haikuja na masala ya kuuana, dini yetu imekuja masala ya kulepua itikadi. Ilepue ile itikadi mbaya, umwambie bwana, hii si itikadi unayoitakidi wewe. Itikadi ya kisawasawa ni itikadi ya kumjua kwamba annahu la ilaha illa Allah, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila ni yeye, tena la ikraha fi din, bila kumlazimisha, kwa kumuonesha maadili mema, kwa kumuonesha tabia njema, kwa kumweleza maneno mazuri, sio kwa jihadi maana yake kuua, la. Sasa asema wewe usiwe na haja ya jihadi ya kwenda kushika bunduki, kuwa na jihadi ya kwenda kushika vitabu, kuwa na jihadi ya kushika tafsiri ya Qur'ani ujue maana yake, hiyo ndio jihadi bora. Lakini leo kumekuja mafhumi ya watu kuwaonesha vijana jihadi bora kwenda kushika bunduki, jihadi la. Jihadi bora ni kushika elimu, uwe na elimu, uwe umejipamba kielimu, umjue mtume wako, uijue dini yako. Lao mtu akakuuliza utaweza kumwelezea afahamu kweli Uislamu ni dini ya usawa, kweli Uislamu ni dini ya haki, kweli Uislamu ni dini ya uongofu, kweli Uislamu ni dini. Lakini wewe hata mtu akikuulizia nielezea hadithni anil Islamu huijui, wewe wajua kushika bunduki tu. Sasa atuambia Muadh, atuelezea kwamba walbahthu anhu jihad, kutafuta elimu ya kumjua Mwenyezi Mungu, ya kumjua mtume wako Muhammad SAW sallam, ya kujua tarehe ya mtume wako Muhammad SAW sallam, ya kujua halali ni ipi, haramu ni ipi, namna gani ndiye ya kufanya ibada. Asema jihadun ni jihadi. Wa taalimuhu sadaqa, kumfundisha mtu elimu ni sadaka, kwa sababu kama kumtibu mtu ni sadaka, na huyu ni hii ni tiba kubwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, ya waman kana maitan fa ahyaynahu waja'alna lahu nuran yamshi bihi fi nnasi kama mathaluhu fi dhulumati laysa bikharijin minha. Au waman kana maitan fa ahyaynahu, wana atupa mfano mtu ambaye kwamba ni maiti, fa ahyaynahu, tukamhuisha. Sikuwa ni maiti alikufa, ni muinga, hamjui Mungu, tukampa elimu akamjua Mwenyezi Mungu. Waja'alna lahu nuran yamshi bihi fi nnasi, tukampa sasa, tukamjalia ana nuru, sasa aweza kwenda katikati ya watu, hana uoga, kwa sababu wajua halali, hakuna weza kumughuri kumwambia ndo bwana, tuna ofa hapa. Ofa yenyewe ni ipi? Ni hii biashara iliyotokea siku hizi, wanaita hyperchase, sijui hyperchase, sijui hyperchase, hiyo hyperchase. Sasa wewe ukiwa hukusoma waona ni bure hini, kumbe wenda kuingia katika masala ya sofa, masala ya haramu, okoa jahazi, sijui fuliza, zote hizi. Sasa Mwenyezi Mungu anena, huoni yule ambaye kwamba tumempa elimu akawa sasa yeye ataishi kwa mwangaza mzuri, hafanyi tena, hafulizi, haokoi jahazi ziate zizame, hanunui high purchase. Kama mathaluhu fi dhulumati laysa bikharijin minha. Je, huyu mfano wake ni kama yule ambaye kwamba yuko kwenye ujinga bado yeye yafanya haya yote, haendi kwenye TikTok akataka kuigiza hata ya sofa, hatoki, hajitangazi kwenye TikTok kama ni mwanamke mutabarrija bizina, amejipamba, halegezi sauti. La takhdhana fala takhdhana bilqawli, musilegeze maneno yenu, musitoe sauti nyororo. Sasa Yote ni kwa elimu. Taalimuhu sadaka, kuifundisha elimu ni sadaka. Wabadhluhu li ahlihi qurba, na elimu kuwapa watu wake ni jambo la kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa huwa al-anisu fil wahda, naye ndiye pweke yake ambaye kwamba atakupumbaza ukiwa kete. Msomi hawi peke yake, kwa sababu akiwa peke yake ukimuuliza uko na nani, ukwambia mimi niko na Allah. Saa zote utafanya maradhi ya wasiwasi. Aliokuwa na Allah hawi na wasiwasi, tashika Qur'ani asome, hachoki na kusoma Qur'ani, hachoki kusoma hadithi za Mtume, hachoki kufanya bahthi masala haya na haya. Wa huwa al-anisu fil wahda wasahibu fil khalwa, na ndiye mwenzako ukiwa privacy, ukiwa mahala peke yako huna mwenzako, yeye elimu ndio inakuwa mwenzako. Wadalilu ala dini, na ndiyo dalili bora, ndiyo dairi na ndiyo GPS katika dini yako. Ukitaka kujua kitu chochote, una elimu utajua katika dini. Wanasiru fi sarai wa dharai, na ndio yenye kukuokoa kwenye shida na furaha, kwenye makero na kwenye tabu. Walwaziru inda al-ikhla, na ndio mwenye kukusapoti wakati watu wakikuwa wamekukimbia. Walqaribu inda alquraba, na ni jamaa yako wewe ukiwa ugenini. Huwa manaru sabilul janna, ndiye mnara, ndiye taa, ndiyo mwangaza, ndiye nyota, ndiyo alama ya sabilul janna, ndiye ya kwenda peponi. Yarfau Llahu bihi aqwaman, kwa elimu Mwenyezi Mungu huwainua watu. Yajaluhum fi khairin fil khairi qada, huwajalia katika mambo ya khairi ndio viongozi, wasada na ndio wakubwa. Yuqtada bihim, hufuatwa watu kama hawa. Kuna watu hawajulikani asili yao, kuna watu hawajulikani nasaba yao, lakini ile elimu yao imefanya watu wawafuate bila ya kutaka kujua mwana halali, mwana haramu, amezaliwa na nani. Ile elimu yake khalas imemfanya yeye awe kiongozi, awe yeye ndiye mkubwa, awe yeye ndiye yadullu ala alkhair, hudulisha katika khairi. Bililmi, kwa elimu, yutau Allahu azza wa jalla, ndio hutuiwa Mwenyezi Mungu. Hakuna Mwenyezi Mungu lam yattakhidh waliyan jahila, hajawahi kuchukua walii mjinga. Ukisikia mtu ni walii ni kwamba amefanya ibada nyingi mpaka Mwenyezi Mungu akamfanya walii wake, na kwa elimu ndio mtu aweza kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wabihi yu'badu Allahu azza wa jalla, na kwa elimu ndio utaweza kumwabudu Mwenyezi Mungu, huabudiwe Mwenyezi Mungu. Wabihi yuwahhadu Allahu azza wa jalla, kwa elimu ndio hufanywa Mwenyezi Mungu akawa ni pweke, ikawa kweli Mwenyezi Mungu la sharika la, hana mshirika. Ukikosa elimu ndio pale ukipata matatizo mganga uko wapi? Ukipata matatizo kuhani uko wapi? Ukipata matatizo mpiga mburuga uko wapi? Ukipata matatizo mpiga ramli uko wapi? Ukipata tatizo mwangalia karata uko wapi? Mwenye kuangalia kwa kahawa uko wapi? Mwenye kuangalia vitanga vya mikono uko wapi? Mwenye kuniangalilia mambo yangu uko wapi? Kwa kukosa elimu ndio inakusababisha haya. Lakini ukiwa na elimu unajua haya ni mambo si ya kweli, haya ni mambo hayatakiwi, haya ni mambo ya kiushirikina. Wabihi yumajjadu Allah azza wa jalla, kwa elimu peke yake ndo hutukuzwa Mwenyezi Mungu. Mjinga hawezi kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini mwenye elimu ya kisawasawa alomjua Mwenyezi Mungu lazima amtukuze. Wabihi yatawarra'u al-insan, kwa elimu mtu huogopa kutukua sokwa chake, kukitukua kisokwa chake, kuingilia lisomhusu. Huwa na wara, ucha Mungu, kuacha hichi nchangu si changu, mimi bwana naogopa, fadhali achukue yeye. Wabihi tusalul arham, elimu ya kisawasawa ndio hufanya watu wakawa kizazi chao wasikikate. Sasa mbona kuna mashehe wamekatana hawana elimu? Mashehe tu wameitwa mashehena. Ukiona shehe ameteta na kizazi chake, ukiona watu wazungumza kwa jina la elimu, sikiza sana hii ibara, na ukiweza kata isambaze. Ukimwona mtu Yuwazungumza kwa ulimi wa elimu, lakini ameteta na katika mtu katika kizazi chake, yeye ameteta au wote wameteta, huyu ameteta na huyu na huyu ameteta na huyu. Yawezekana saa ingine mimi sikuteta na yeye, yeye ameteta na mimi, na mimi nikitaka kupatana na yeye, yeye hataki. Hii ni tofauti. Lakini la, alama ya kuteta ni kuwa yeye akinizungumza na mimi nitamzungumza, yeye akieleza yangu na mimi nitaeleza yake. Hii ndio alama nyinyi mmeteta. Lakini lau yeye akieleza yake, akieleza yangu, mimi husema ghafarallahu li walilmuslimin, Mungu anisamehe. Yeye hana, si kazi yangu hiyo, kwa sababu akiwa amefanya kosa, man amila salihan falinafsi, afanya mema humfaa mwenyewe, wa man asaa, na afanya ubaya humdhuru mwingine, fa alaiha, litamrudia tena yeye, mi hayanihusu. Lakini ukimwona mtu yeye akiguswa na yeye hugusa tena, ukwambia haswa bwana, man i'tada alaikum fa'tadu alaihi, al-ainu bil-aini wal-udhunu bil-udhuni was-sinnu bis-sinni. Lakini faman afa walkadhimina alghaidha. Sasa wewe ndo mwanachuoni utaraji wao, wewe ndio shekhe utaraji wao, wewe ndio khatibu utaraji wao. Ukiwa namna hiyo, wengine wataka waweiye. Sasa sema wabihi, kwa elimu tusalul arham, huungwa zao. Ukiona watu hukatana na wadai wana elimu ni warongo. Kwa elimu ndo huungwa zao. Wao vipi wawe ni elimu ndo waliowafanya wakate zao? Akatao kizazi hana elimu, hata akajiita shekhe fulani, hata akakaa na mswahafu kufasiri, si hoja, si hoja. Imam Shafi anena alilmu ma nafaa, elimu ni inufaishao, laisa ma hufidha, si ile uliohifadhi hodari, utatoa aya hini, utatoa aya hini, utatoa hadithi hini, utatoa hadithi hini, manufaa yako wapi? Haifai kuteta, wewe umeteta. Haifai kukatana, wewe umekatana. Haifai kutukanana, wewe utukana. Haifai kutoleana aibu, wewe utolea watu aibu. Sasa elimu iko wapi? Alilmu ma nafaa, elimu ni ile yenye kunufaisha, la ma hufidha, sio ile ilohifadhiwa tu kitwani, ile ambayo kwamba inaosadikisha matendo. Kwa hiyo wabihi tusalu larham, wabihi, na kwa hiyo elimu yurafu lhalalu walharam, hujulikana halali ni ipi na haramu ni ipi. Huwa imamu lamal, elimu ndo imamu wa matendo, ndio kiongozi wa matendo. Yulhimuhu suadau wa yurhamu minhu alashqiya, hupewa ilhamu kwa elimu kujua haya mambo mazuri na haya ni mabaya. Wale wema hupewa ilhamu kujua hili lakini halifai, hili lafaa. Wa yuhramu minhu alashqiya, wale wabaya hukoseshwa kujua hili lafaa, hili halifai, kwa sababu hawana elimu. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqihna wa faqih ahlana. Mwenyezi Mungu atupe ilman nafi'a wa qalban khashi'a wa amalan mutaqabbala. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Inshallah baada ya wiki hii itakayokuja tutakuwa hatuna darasa. Wiki nyingine inshallah, wiki itakayokuja tutakuwa hatuna darasa. Wiki hiyo nyingine, manake nitakuwa safari wiki itakayokuja, tutastop wiki moja. Mimi narudi tarehe 12 insha Allah taala. Kwa hiyo wiki ijayo darasa tutaendelea insha Allah taala, tegemea ile time utakao kuingia, lakini nitajitahidi insha Allah. Mwenyezi Mungu atupe uhai na uzima, tuombeeni insha Allah tuende salama turudi salama. Sijui kama kuna masala, bismillah insha Allah.
Kama hakuna khalas, not next week, after. Tumefahamu wiki ijayo itakuwa hakuna, after one week, yani one week tutastop inshallah. Manake sijui kule wajua nendako, wajua siku hizi kufanya umra ni kwa program. Wewe apply, ukifika kule wa apply, mimi nitaka kufanya umra, wao watakupa time, kuna program wapewa wao, ndio sasa wakupa time fulani ndio utapata wewe nafasi. Hawaruhusu watu wote endao kujiingiza tu, kila mmoja ni kwa time. Sasa hujui utapata time gani. Sasa na wewe huwezi kusema haya time hiyo mimi nitakuwa na darasa. Ile time utakao kupangiwa ubidi uingie mitini, na ni siku kidogo tu. Asanteni. Mwenyezi Mungu atatupa kila la kheri. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Inshallah safari nyingine tupate safari na nyinyi watu wa Tisona, sote twendeni inshallah. Shukran. Ni swala kama ya kawaida, swala sunnatul wudhu kama swala ya kawaida tu, haina tofauti, ni raka mbili kama swala ya kawaida. Amin ya rab.